Wakati mwingine mkisikia mtu fulani ako hospitali, unaona kanisa mzima wanataka kwenda. Mnaenda mnajaa wote mpaka wagonjwa wanashindwa kupumua. Ati unataka tu kwa sababu elder ni mgonjwa anione nilikuwa hapo. Mumeenda watu 100 na hakuna kitu mmepeleka. Kusema kweli, mmefanya kazi gani hapo? Watu 100 mmeenda kujaa wote na mtu ni mgonjwa. Sasa niruhusu nikuja hapo. Nilimeanzia pale ndio nikuja hapo kwa kufiwa sasa. Hebu niwaulize. Unajua mpaka leo watu hatujajua kufariji watu. Unaenda mtu amefiwa alafu unamwambia imagine vile unahisi ninahisi. Wewe hujui vile anahisi. Bwana asifiwe. Hujui huyo mtu vile anahisi. Unakuta mama amefiwa alafu unamwambia mama vile unahisi mimi nahisi. Hebu nikwambie huyo mama vile anahisi sio wewe vile unahisi. Iko rafiki yangu mmoja ambaye alifiwa. Alifiwa na mumewe. Alafu baada ya kufiwa alipoingia kanisani wakasema singles wote waende pale. Alienda pale akakaribishwa na mmoja akamwambia karibu katika club ambaye hakuna mtu anapendanga kuingia. Bwana asifiwe. Ile club ya singles kuna mtu anatamani kuingia? Hebu nione ni wangapi wanatamani kuingia. Hiyo klabu hakuna mtu ambaye anatamani kuingia klabu kama hiyo. Lakini iko. Na bila shaka tukiwa duniani tujipange. Maana unaweza kuingia wakati wowote. Unaweza kushangaa kwa nini mchungaji anazungumzia singles. Wewe ni candidate. Hallelujah. You are a candidate. Yes, you are a candidate. Kwa hivyo nimeanza kwa kusema kwamba tuelewe jinsi tunavyoweza kuwafariji wale ambao wamefiwa. Usiende pale uanze kuzungumza mengi. Hata unajua mami najua vile una feel. Hata mimi nilifiwa na baba yangu najua wewe huyo alikuwa baba yako. Kuna tofauti ya kufiwa na baba na kufiwa na mke ama mume. Bwana asifiwe.